Bwana, zimesalia siku 4 huko Msimbazi, mabosi hawalali, wana kazi ndani ya siku hizi zilizobaki kuleta mshambuliaji na ni lazima waachane na mgeni mmoja, huku mkongwe Jean Marc Makusu Mundele aliyekuwa FC Lupopo akipewa nafasi kubwa kutua Msimbazi. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa updating za michezo na burudani. Bwana, tukiwa katika dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa muda sio mrefu sasa, zimesalia siku 4 huko Msimbazi, unaambiwa bado mambo mabosi hawalali, wana kazi ndani ya siku hizo zilizobaki kuleta mshambuliaji na ni lazima waachane na mgeni mmoja, huku mkongo Jean Marc Makusu Mundele aliyekuwa FC Lupopo akipewa nafasi kubwa kutua Msimbazi. Hata hivyo, mabosi wa Simba jana walianza mazungumzo na mshambuliaji mwingine mkongomani Jean Baleke, wamchukue kwa mkopo kuhakikisha anawahi dirisha hili la usajili. Sasa Baleke alirejea TP Mazembe akitokea Lebanon na Simba imeona ni bora kumchukua mshambuliaji huyo ili wapate chaguo bora zaidi dirisha kubwa la usajili linalokuja. Lakini pia hata nukuu kwa kocha wa Simba Roberto aliweza kusema kwamba anahitaji mshambuliaji mmoja ambaye ana nguvu, ambaye ataweza pia kuhimili kufunga, lakini pia kwenda na kasi ya mpira wake. Hii ni Talent TV. Mimi niseme kufikia hapo sina la ziada. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Bye bye.